Sasa akina dada, nataka tuongee kitu kimoja.
Ndio.
Najua kwamba baba yetu kule aliko afya yake sio salama sana.
Ndio.
Na tumekuja kuthibitisha kwanza tulikuwa tunajiuliza kwamba baba yetu anaendeleaje? Ila tumekuja kuthibitisha baada ya, kwa sababu tukienda sisi kumuona siku moja moja hizo za weekend unakuta tunaona kama yuko vizuri, anatutia moyo kwamba wanangu niko vizuri.
Kweli.
Ila ile taarifa ambayo tulipata kwa huyu aliyetoka gerezani, nani namuita Amoni.
Amoni.
Hiyo ndio imenipa kusema kwamba jamani, tunahitaji kumwombea baba yetu sana.
Kweli. Kweli.
Nadhani wengi wanasema kwamba kikosi kazi wanauma, Mungu amewaacha. Sisi kama Mungu ametuacha basi ametuachia pazuri.
Ndio.
Kwa sababu upo wakati watu walikuwa wakifika hapa kanisani walikuwa wanapona magonjwa bila kuombewa.
Kabisa.
Mimi nimepona.
Sikuombewa.
Sasa niwatie moyo niwaambie hivi. Mungu yule ambaye alikuwa anatuponya tukifika hapa kanisani bila kuombewa, ukifika tu mimi kansa ya maziwa, maziwa yangu yangekatwa. Si kuombewa. Ila nilipofika tukasikia neno alivyosema Zaburi 103 mstari wa 3 kwamba Bwana akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Nikasema Mungu nisaidie hili, nataka nitoke nao nipone katika hili. Nikafanyia kazi maovu yangu, basi ndio hivyo nimepona.
Ndio.
Yule Mungu ambaye aliweza kutulinda wakati mwingi, vipindi vingi ambavyo mnakumbuka kuna wakati ndugu zetu hapa wakina Daudi Rubibi, wakina Mubili waliuma namna waliuma kwa namna ya utete sana, ambapo walipopimwa hospitali waliambiwa kwamba kuna sumu, lakini walipona. Kwa hiyo tunaamini kwamba yapo madhara mengi ambayo Mungu anaweza kawa ameruhusu yatudhuru pengine, lakini ameruhusu, lakini wakati ametupumzisha sana. Sasa niwatie moyo hivi, Mungu aliyekuwa anatuponya tukifika hapa kanisani bila kuombewa, bila kuwekewa mkono, bila kukemea kwa jina la Yesu, nakemea pepo, basi huyo Mungu tubaki naye mpaka kesho. Tunajua kabla hajaondoka mdogo wetu, kwanza alivyotoka ile 2022 tujipa moyo sana, tuliumia sana, tukajipa moyo sana. Tumekuja 2023. Sasa niwaambie hivi, kuna mtu mmoja alimwambia baba yetu wakati mdogo wetu ametoka kuondoka vile, simtaji mdogo wetu wokovu, mama alimwambia baba hivi kwamba 2023 ni mwaka ambao utakuwa mgumu sana kwa watu wa Mungu na watu wa haki wa Tanzania. Sasa alivyokuwa anamwambia, yani alikuwa ni mepesi tu ambayo yani unaona ni kama kusema ni unabii sijui yeye unaona ni unabii fulani sawa, tumeupokea, lakini umekuja mgumu zaidi ya fikra zetu. Tumeongea maneno hayo leo tarehe 31 mwezi wa 12 2023.
Ndio.
Tunajiandaa kuipokea 2024 kwa namna yoyote. Kauli mbiu yetu ya 2023 kwa tunasema hivi, 2023 kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani. Tulikuwa tunasema kwa moyo mkuu nitaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu nitakaa sana imani. Ehe. Basi ndugu zangu, tumeendelea na Mungu kwa moyo mkuu. Pamoja na mdogo wetu kuuawa, baba yetu kufungwa, mama yetu ndio hivyo, ule ugonjwa mgongo msijue. Ule ugonjwa yani siku ile mtoto alivyoondoka ile tulikuwepo, mimi nilikuwa katika mazingira yale. Sasa ile siku ile mdogo wangu alivyoondoka, mama mgongo ndio siku ile sijui alifanywa nini. Baba huko naye mkono wake uvimbe hapa umeanza kwa utata. Mkono mwingine alipata ajali ile. Alafu kingine akupata matibabu kwa sababu alikuwa na mashaka na hospitali za Mbeya.
Alizuiliwa kutoka nje ya Mbeya.
Baada ya hapo akazuiliwa kutoka nje ya mkoa wa Mbeya. Baada ya kesi, yani wakati ule mtoto alivyoondoka akazuiliwa baba kutoka nje ya mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hajapata matibabu na ndio hivyo amefungwa. Sasa hii taarifa tumekuja kudhibitisha baada ya huyu mfungwa kutoka gerezani Amoni. Akasema kuna muda baba yenu kule anashindwa kuamka, sisi ndio tunamwamsha. Ila sisi tukienda pale sinakuwa tu vizuri baba, tunasema baba shikamoo. Anasema marhaba wanangu, unaendeleaje baba? Anasema mimi naendelea vizuri, afya yako? Anasema Mungu anaendelea kunisaidia. Ila huyu alipotoka anasema baba yenu kuna muda anashindwa, yani akilala hivyo muulize sema baba ikoje hiyo? Ehe, anasema akilala muda mwingine akigeuka vibaya akaulalia ule mkono unaouma sana, hawezi kuamka mpaka waje wamuamshe wamnyenyue. Sasa alivyoniambia nikasema Mungu anaweza kuruhusu lolote. 2024 tunaipokea. Tunaipokea kwa shukrani na tunaipokea tunaisubiri, lakini tunasema hivi, kwa moyo mkuu tutaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu tutakaa sana imani. Kwa ugumu wowote,
kwa moyo mkuu tutaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu tutakaa sana
kwa changamoto zozote,
kwa moyo mkuu tutaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu tutakaa sana
litokee lolote,
kwa moyo mkuu tutaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu
Kwa changamoto zozote,
Kwa moyo mkuu tutaendelea na Mungu na kwa moyo mkuu tutakaa sana hemani.
Tunamwomba Mungu atupe kuweza, kwa sababu tunajua yanaweza Mungu mwenyewe akaruhusu mengine, kwa sababu tumetembea na Mungu kwenye kipindi fulani cha raha sana, wakati raha ni nyingi, watu wanajaa kanisani, lakini sasa hivi tunaona tupo wenyewe wana familia, wageni hawapo, ila tupo wenyewe wana familia, Hatuteteleki.
Hatuteteleki.
Kwa hiyo Mungu tutembee naye.
Baba yetu alishatuandaa. Tunaamini katika ubora, sio wingi wa watu.
Alafu niwakumbushe, baba alituambia hivi, wanangu, nimepitia magumu mengi, hata mwanangu apekee kuondoka ambaye ni Wokovu Mbarikiwa.
Alishatuandaa.
Unajua Wokovu, baba angelainika Wokovu angekuwepo.
Angekuwepo.
Kwa sababu tu ile siku Angelegeza, angekuwepo.
Angelegeza mikazo.
Kwa sababu baba ile siku ameambiwa kwamba yani mimi niko tayari kusimamia sheria hata kama nitakuingiza kwenye changamoto yoyote.
Hata kama nitakatwa mkono,
Ametamkiwa hivyo, ametamkiwa hivyo. Ndio mtoto kuu anakata roho, anamwambia mama, naomba, yani wakati mapambano makali, anamwambia mama, naomba ningeona baba. Baba anasema nimpigie simu. Alimwambia mama, naomba ukienda nyumbani umsalimie baba. Sema wewe usiniogopesha, akaogopa, akasema nimpigie simu, akasema utamsalimia tu wewe ukienda nyumbani. Mama anampigia simu, baba anatuma message, nipo kwenye ofisi. Alafu baada ya hapo ndo siku hiyo mtoto wetu amekata roho.
Muda huo huo
Ameondoka mdogo wetu, wiki ya kwanza, yani wiki haikuisha, baba anaitwa na kushtakiwa. Hatujakaa sawa, amefungwa.
Inaumiza.
Ukiangalia zile ajali zilizotokea, kwa hiyo 2000 sana tuna viulizo vingi, na ndio maana washangaa wanaosema kikosi kazi wanaongea, wanaropoka. Sisi hatujaongea, yani hatujaongea, mengine mengi tumeyaficha, yani Tumeongea machache sana.
Sana.
Eti unatakiwa uingie rohoni. Unaona mtu hapa unatita barabarani, unasema baada ya kumwambia we acha kutita barabarani, unasema niingie rohoni. Niingie rohoni nifanyege nini wakati nakuona unatita?
Acha kutita hapo, ndio
Inabidi nikwambie.
Unatita hapo, acha.
Walokole.
Nenda chooni, hapo sio pa kutita.
Sio kila kitu kuingia rohoni, watu wa Mungu, vitu vingine ninapokosea niambiwe.
Ndio hicho sasa, mdogo wetu ameuawa. Tunapopiga kelele, tunapoongea jamani, naumiza, unasema ingieni kwenye ulimwengu wa roho. Unasema hivi wangeua, yani kana kwamba amemuua.
Wao wamemuua katika ulimwengu wa roho.
Sijajua sasa. Ni katika ulimwengu wa mwili alikuwa anatupigia vizuri.
Baba yetu amemfunga, hajamfunga katika ulimwengu wa roho.
Mama yetu haumwi, mama yetu mgongo anauma mgongo, sio kwenye ulimwengu wa roho.
Mama yetu
Tunamwona kabisa akiwa anadhikika, akiwa anaumia, sema tu mama yetu ni chuma.
Ni kweli kabisa.
Basi kwa mwisho tunapomaliza tuseme hivi, 2024 tunaipokea kwa shukrani. Tunamuomba tu Mungu atupe kuweza. Baba yetu alituambia hivi, zawadi ya pekee ambayo mtanipa ni kumshika Mungu wangu kwa namna yoyote. Anasema nimepoteza mwanangu wa pekee katika mazingira ya kushughulikia nyie mwabudu kwa uhalali. Nimewafukuza kanisani ili muondoke, mkakataa kuondoka, na baada ya nyie kukataa kuondoka ndio maana nimefungwa. Kwa hiyo wanangu, mwanangu wa pekee hayupo, nimefungwa, mama yenu anaumwa kwa sababu ya kusimamia haya ambayo nasimamia. Zawadi ya pekee ni nyie kusimama na Mungu. Mimi kama mimi namwahidi Baba na mbele za Mungu kwamba hiyo zawadi nitampa. Basi wakina dada, mimi niseme hivi, tuendelee na Mungu kwa moyo mkuu. Tunajua 2024 inaweza kuwa mgumu zaidi ya hapa. Giza linaweza likaongezeka tusione mwanga hata kidogo, lakini tunamwamini Mungu. Je, Ayubu anasema hivi, je, tupate mema tu kwa Mungu?
Na mabaya pia.
Alafu haya tuna kila sababu ya kuyasema kwa sababu kwenye Biblia tukiona wakina Yeremia sema, "Ya Bwana umeniadaa."
Kwa nini wenyewe hawakukaa kimya?
Kwa nini wakaa kimya?
Walijua yapo na sisi tutapitia, ndio maana waliyaweka wazi.
Yeremia alivyoambiwa, Yesu Mungu alivyomwambia kwamba utaongea nitakuwa kwenye kinywa chako, alijua Mungu alikuwa anayashusha tu. Kumbe ni maneno ambayo ukiyaongea jamii itakuchukia, familia itakuchukia, ndugu watakuchukia. Sasa na sisi kwa sababu tumeamua kufuata Biblia kwa namna ilivyo, tuko tayari kwa ugumu wowote. 2024 tunaipokea na tunaisubiri.
Hata niseme kaneno hata Yesu mwenyewe alisema mti mbichi iko hivi, je, mti mkavu itakuwaje?
Ndio.
Aliyajua haya, aliyajua.
Ndio, Yesu alipigwa mawe, alitemewa mate, alipigwa.
Hivi unafikiri alikuwa hana uwezo wa kujiondoa pale
Wanasema Sasa dada Eriko, wanasema hivi eti Yesu alikuwa anampendeza Mungu na wanadamu. Sasa waliomuua ni si wanadamu?
Wanadamu.
Kama aliwapendeza,
Makuhani hawa hawa.
Wabakora kabisa.
Ndo alimuua. Sisi tutaponea wapi? Mimi binafsi nitaendelea na Mungu kwa moyo mkuu.
Mtoto wa simba ni simba, Maranatha.
Mtu aliye akiwa nyikani akisema hivi, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na njia zake nzuri au sawasawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayefungwa, anaheri mtu yule atakayeumizwa, ambaye pengine mtoto wake atauawa, na anaheri mtu atakayefungwa na pengine kuuawa au kufa gerezani, apate kupumzika baada ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen. 2024 tunasema kwa moyo mkuu tunautafuta mwaka wa Bwana.